Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
واحترامكم واحتشامكم وتبجيلكم وعلى كل من يستمع إلى جاجاتنا ونبراته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والبقاء والدوام لله والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بغير فإن الفارج الله. أليعصي الطوع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن صاني الله. والله ما لك خير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك خصمك سوى الله. وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad, tumekusanyika ni kwa ajili ya dua. Huwa tunasema au Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu pia wamekemea vikali unapokuwa kwenye dua kuleta mchezo na kiburi. Na wengi dua zenu hazijibiwi kwa sababu kwanza mnakuja na imani mbili. Kuna mtu anasema ngoja nikajaribu, nishazunguka kwa Sheikh Abdalla alisoma masaa 4, sasa unasema hapa na penye uje ufanye nini? Ujaribu. Huwezi kujibiwa dua yako. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama ad-dakhilin. Niombeni nitakujibuni, ndo kauli ya Allah, niombeni nitakujibuni. Lakini wale ambao wanaleta mchezo, kibri katika ibada, Mungu ameita dua ni ibada, kwamba mkisha niomba nitawajibu. Lakini katika kuomba huko Mungu akasema wale watakaoleta mchezo katika ibada, Mungu ametoa judgment, anasema nitawaweka katika moto wa Jahannam na humo watakaa milele. Ibada inayokusudiwa hapa ni dua. Dua sio kitu cha mchezo. Ndio maana Mtume Muhammad akasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Kama kuna ibada ni kiwiliwili. Kiwiliwili hakiwezi kufanya kazi bila ubongo. Ili kiwiliwili kitambue, ili mtu aseme, waseme anajitambua, ni lazima awe na nini? Na ubongo. Sasa kama ibada ipo, basi ubongo wa ibada ni dua, sio kitu kidogo. Kama umetoka nyumbani, umeacha kazi zako, umeacha biashara zako, umekuja kwenye dua, basi leo umekuja kwenye kitu kikubwa sana. Mtume akasema adua huwa ni ibada. Mahala pengine dua ni ibada. Na wapo watu wakija kwenye dua hizi kulingana na zile imani zao, wakiomba Mwenyezi Mungu anawajibu. Na Mtume Muhammad akasema wakati mnaomba dua zingatieni mambo mangapi? Tajarrudu min almuharramati kulliha min allibas wa ta'am wa sharab. Ni muhimu sana haya kwamba anayekwenda kuomba dua, jambo la kwanza atakapokuwa anaenda katika viwanja vya kuomba dua, ahakikishe nguo alizozivaa ziwe ni nguo alizipata katika chumo ya halali, au chakula anachokula kiwe cha halali, au kinywaji atakachokunywa siku hiyo ya dua kiwe kinywaji cha halali. Unaweza ukajiuliza kwa nini zimetajwa nguo. Nguo ni sehemu ya utambulisho wa mwanadamu kwamba ana akili. Mtu anaweza kanunua gari leo la thamani, lakini funguo akaisahau. Ukamuuliza, bwana, gari umenunua milioni 70, funguo iko wapi? Anakwambia nimesahau. Lakini nani ulishamuona anatoka nyumbani kokoro kokoro, peperu peperu, anakuja puka puka kwa eti nimesahau nguo nyumbani, ngoja nikarudi. Nani? Nguo ndio inamfanya binadamu aonekane kwamba amekamilika. Hizi nguo zinastiri mambo mengi, nyinyi acheni nyinyi. Kuna mtu akiwa ana nguo mwili wake unakona kama kona za Dar es Salaam Muheza.
Hapa pameinama, hapa pameinuka. Nguo ndio inampa usawa. Unafikiri tumbo hili likionekana bila nguo si hatari? Unaweza ukakimbia. Ndio maana akasema mwenye kusema kwamba la tufashini bitayalis wal khuli. Wakati huo huo nguo zisikufanyi sasa ukajidai kwamba wewe ndio mcha Mungu. Maana kuna wanawake, mimi napenda kuzungumza na wanawake. Kuna wanawake wanadhani kusali hawasali, kuheshimu waume zao hawaheshimu waume zao, ni majeuri au kuliko. Tatuua wallahi, mimi naonaga tutakufaga tu hata siku si zetu. Huwa tunapenda mwanamke aje atuombe radhi, au mnasemaje ndugu zangu? Mwanamke anakukosea anakufuata tena kwa sauti ya upole na masemi ya mapenzi, anakuja na deka deka, mume wangu, baba watoto. Lakini unakutana na mwanamke jeuri hilo, likikuomba msamaha linakuomba naomba unisamehe, limeweka mkono kiunoni, nisamehe. Wewe unatikisa kibiti unasema nataka nibembelezwe kidogo, unasikia narudia, nimesema nisamehe. Unasikia? Sasa kwa taarifa yako, ukitaka nisamehe, ukitaka acha. Halo, mtatuua. Wewe usione wanaume wote wako hapa ukadhani wengi wana furaha kwenye ndoa zao. Kuna watu hapa wamekuja kuomba dua, Mungu, huyu mwanamke ataniua, mbadilishe. Lau kama wanawake wangeishi kwa kusoma maisha ya wake wa Mtume Muhammad, yale maisha ya wake wa Mtume, wallahi hakuna mwanamke ambaye angepewa talaka. Kwani wake wa Mtume walikuwa na wivu? Mwangalie Bibi Aisha, wewe msome tu, ndio mwanamke ambaye Mtume alimpenda, na alimpenda kwa sababu Aisha amekuja kuolewa na Mtume baada ya Bibi Khadija kufa, na akaja kuolewa Bibi Aisha, mtoto mdogo, hakuwa mnene, alikuwa mwembamba, lakini Mtume alikuwa anatulia akifika kwake, hakuwa anampa karaha. Wewe ukifika tu mume wako akifika unaanza mboga hakuna, maharage hakuna, mtoto ada shule amefukuzwa. Mwache basi apumzike, mwache apumzike mtoto. Unaona hizi mvi tunatoka, kuna mvi za aina ngapi? Kuna mvi zinatokana na ukoo, na kuna mvi za umri, na kuna mvi mnasababisha nyie. Unamkuta mwanaume anaandika njiani hakuna ubao, yuko watu kuwa tu. Mtume alikuwa kwa Bibi Aisha mtulivu, anatulia. Au Bibi Khadija, Mtume alikuwa akikaa na Bibi Khadija. Hata siku moja anamhadithia Bibi Aisha maisha walioishi na Bibi Khadija. Anamwambia Bibi Aisha, mimi na Bibi Khadija tuliishi kati. Aisha akapata wivu, alikuwa na wivu, akapata nini? Akamwambia Rasulullah, ma tadhkuru min amri ajuzi hamra'u shadiqaini qad abdalaka Allahu khaira minha. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unamzungumza mbele yangu mwanamke ambaye alikuwa ni ajuzi, mzee, meno ya mbele ilikuwa ishalegea kwa uzee, wakati Mungu amekubadilishia mwanamke bora kuliko Khadija? Angalia, Aisha anajisifu mbele ya Mtume, anasema yeye alikuwa bora kuliko Khadija, kwamba Mtume alioa mzee na sasa Allah amemletea kijana. Mtume akamwambia tena, amekasirika, akamwambia Mwenyezi Mungu hajanibadilishia wala hatonibadilishia mwanamke bora kama Khadija. Takbir. Mungu hatonibadilishia. Wewe unasema alikuwa mzee, lakini yapo mambo Khadija alikuwa ananifanyia, wewe na ujana wako hujafikiria kunifanyia. Niwaambie mkawafanyia wenzenu. Anamwambia sifa ya kwanza, Khadija tulikuwa tukilala usiku kitandani, amechoka, anataka kugeuka ubavu. Kuna kipindi unalala ubavu unachoka, unataka kugeuka ubavu ngapi? Wa pili. Bibi Khadija alikuwa kabla ya kugeuka vile vile amelala, ataniamsha kwa sauti ya upole ili kuomba ruksa ageuke. Allah, ukisikia sauti ya upole, ya Rasulullah, nimechoka, naomba nigeuke. Sio wewe unapinduka kama pipa la petroli mpaka jirani anaweza kaamka. Lakini nimalizie, siku nyingine Mtume Muhammad alimkuta Bibi Aisha analia. Alikuwa Mtume na Abubakar, akamkuta Bibi Aisha analia. Mtume akamuuliza unalia nini? Akamwambia Rasulullah, yaati nas min ba'dina takunu mutakabbiran takabbaran fi shiddati inadi kufar. Akaeleza Mtume akamwambia Aisha, aduyunika katasiru dum'u kama tasiru nabi'i fi turabi tuqa. Aisha, wallahi unalia mke wangu, macho yako yanatoa machozi, utafikiri ni chemchemu inayopita katika udongo wenye kuteleza. Sisi wote tunajua sehemu mbili mtu awe na hata awe na sura nzuri kiasi gani lazima iharibike. Sehemu ngapi? Labda hujui, ndio nakwambia. Hata uwe una sura nzuri, hizo sehemu mbili lazima uwe mbaya. Sehemu ya kwanza ukiwa unalia, kama unabisha chukua kioo mwenyewe ufanye mazoezi, ufanye tu hivi, utaona sura yako inavyoharibika. Sehemu ya pili ni chooni, si mnanielewa? Yaani hata uwe mzuri namna gani lazima sura yako ifanye nini? Lakini mwangalie Aisha, alikuwa analia mbele ya Mtume lakini bado anapendeza mpaka Mtume anasifu machozi yake. Maanake alikuwa analia kile kilio anakitendea haki. Nyinyi nao mnatuvuruga. Kilio cha kulia mbele ya mume unaenda kulia msibani, cha kulia msibani unaenda kulia mbele ya mume. Mbele ya mume unatakiwa ulie kwa madaha, unadeka ndo anakubembeleza. Wewe unalia mpaka watu waje salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.